Mwanafunzi wa Kiswahili kwa shule za upili. Wacha tuangalie swali ambalo liko hapa. Swali linasema, kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma, ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka? Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Hapa msemaji ni Asna. Anayesemewa si mwingine ila ni Sara. Mahali ni nyumbani kwa Asna, na sababu ni Asna anasema hataki doa kwa kuwa ameshuhudia mamake Sara akipigwa katika ndoa hiyo. Swali la pili, tambua mbinu mbili za kimtindo kwenye dondoo hili. Mbinu ya kwanza ni jazanda. Neno ngoma hapa limetumika kijazanda. Pia mbinu ya pili ni swali balagha, ambapo swali balagha ni ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka. Hilo ni swali balagha. Swali la tatu ni fafanua sifa za msemewa. Sifa ya kwanza, msemewa kumbuka ni Sara. Kwa hivyo sifa moja ya Sara ni kwamba ni mwenye bidii, kwa sababu alilima mtama. Hiyo inaonyesha kwamba ni mtu mwenye bidii katika maisha yake. Pili, ni mwenye mapenzi ya dhati kwa sababu alimpenda mumewe Yona licha ya ulevi wake. Na tatu, ni mvumilivu kwa sababu alivumilia matatizo mengi aliyopata kwenye ndoa. Asanti sana. Asanti sana. Kwa heri.